Ligi nambari 4 kwa ubora Afrika ni ligi ya Tanzania, hili wote tunalijua. Lakini ligi hii imekuwa na tahashushwi nyingi sana na warakini kibao ambazo wapenzi wa mchezo wa mpira wanajiuliza inakuwa vipi ligi hii nambari 4 kwa ubora Afrika inakuwa na maamuzi ambayo hayana mbele wala nyuma. Wote tunajua ni jinsi gani ambavyo waamuzi wa Tanzania wamekuwa wakiharibu sana hii ligi. Sasa ukianza kuangalia yote ambayo yanatokea si kwa bahati mbaya, ni kwamba ni vitu ambavyo vinapangwa na vinatokea kwa sababu maalum ambayo ipo, na wengi hapa ndo wanakuja kuleta issue au kitendawili cha rushwa michezoni, lakini ni kitendawili ambacho hakuna ambaye amewahi kukitegua mpaka sasa hivi, inabaki inazungumzwa tu hivyo hivyo, mwisho wa siku yanaisha na hamna hatua ambazo zinachukuliwa. Ni mechi nyingi sana ambazo marefari wamezionea timu kwa eiza kupoteza pointi zote tatu au kudondosha pointi mbili au pia kwa kadi nyekundu ambazo zinakuwa zinatolewa bila ya kuwepo na matukio sahihi ambayo yanapelekea hivyo vitendo viweze kutokea. Sasa nikajaribu kuangalia kwa upande wa wadau wengine wanazungumzieje hili la marefa, lakini nikaanza na aliyekuwa wakili wa Yanga ambaye hapa namzungumzia Patrick Simon. Yeye kwanza alianza kwa kusema ukweli usiofichika ni kwamba Yanga na Simba zimekuwa kubwa na zenye nguvu kuliko mamlaka za soka nchini. Wasimamizi wa soka letu wako tayari kuzibeba hizi timu ili kuwafurahisha watu kuliko kutenda haki. Kadri muda unavyosonga, ligi inayoitwa ya 4 kwa ubora barani Afrika inazidi kuwa ligi ya vituko kiasi kwamba inakuwa aibu kuisifia mbele ya watu wenye akili. Waamuzi wa mechi ya jana wamechezesha kwa maelekezo mpaka wao wenyewe wameona aibu kwa vituko walivyovifanya. Waamuzi hawafanyi makosa kwa bahati mbaya, rahasha, kama wengi wanavyodhani, bali wanatekeleza maelekezo waliopewa. Muda umefika wa kuvunjwa kwa kamati ya waamuzi Tanzania pamoja na waamuzi wote, kwani hawana mchango wala msaada wowote katika maendeleo ya soka la nchi yetu. Mwisho akamaliza kwa kusema shame on you waamuzi. Hii ikanifumbua macho pia kwamba niangalie ni matukio gani ambayo ukiangalia hata ye mwenyewe mwamuzi anatoa, lakini ukiangalia ni uamuzi ambao pia unakuwa unamuumiza kichwani mwake. Tukianza na tukio la jana, tuanze na mechi ya jana ambayo ilikuwa karibuni tu hapo, mechi ya Namungo versus Simba ambayo ilichezwa Ruangwa kwenye uwanja wa Majaliwa Stadium. Wote tumeona kilichotokea. Simba wameshinda goli 3, lakini katika mechi hiyo imezalisha penalty 3. Penalty 3 zote za upande mmoja ambazo zote wamepiga Simba. Sasa katika penalty zote hizo tatu, yawezekana ikawa hakuna warakini wa penalty hizo zote, lakini ukiziangalia kiundani zaidi unaona kuna tatizo somewhere hivi. Kwa mfano penalty ya kwanza, penalty ambayo Kapombe alichezewa, ukiangalia kwa undani zaidi unaona ni penalty ambayo sidhani kama ilikuwa ina staili kwa ukubwa huo kwa jinsi ambavyo ilikuwa imetokea, lakini ndio ikamuliwa ikawa penalty. Sawa, tuachane na penalty, yawezekana unaweza ukasema lolote lile, lakini tuje kwenye tukio la kadi nyekundu ambalo ameitoa huyu referee. Ukiliangalia tukio hilo kiundani huoni ni wapi ambapo pamefanya Mkombozi aweze kupata ile kadi nyekundu, kwa sababu ukiangalia mpira haukufika mpaka eneo ambalo yeye Mkombozi alikuwepo. Ni mpira ambao ulipigwa kama faulo au kama kona na ukaokolewa Mbele kabisa, na refari alikuwa mbali kidogo, alikuwa yuko mbali anaelekea mpira ulikoelekea, lakini ghafla akasimamisha mpira na kuweza kumfuata Mkombozi na kumpa straight red card, ambacho ni kitu ambacho wengi kimewafikirisha, na zilikuwa dakika za mapema sana, na mpaka muda huo Simba alikuwa amefanya kila namna kuweza kupata goli, lakini ilishindikana kwa maana ya mitego yote ambao wao walikuwa wameifanya, Namungo walikuwa wameshaitegua na Simba walikuwa hawatembei, na kulikuwa na warakini wa Simba kupata matokeo. Sasa hicho ambacho kimetokea ni kwamba bado watu kinawafikirisha na kinatia wasiwasi, kwa sababu hiyo kadi nyekundu ambayo ameitoa watu wanajiuliza ni kwa kosa gani? Ni eiza amefanya faulo au alitukana au alitoa neno lolote ambalo au pia kitendo chochote ambacho kinaashiria ni uvunjifu wa sheria za mpira. Lakini rahasha, kwa sababu mpira wote tulikuwa tunaangalia na replays au video mjongeo wote tunaziona jinsi ilivyokuwa. Jamaa anaonekana hamna alichokifanya, hajatukana, kwa sababu hata kama angemfanyia faulo labda Ateba, kwa sababu hilo tukio limetokea pale ambapo alikuwepo Ateba, lakini pia na Mkombozi alikuwepo, kwa sababu ndo alikuwa na mkaba. Wengine wanasema eti alimfanyia faulo. Sasa kama angekuwa amemfanyia faulo, manake ile ingepigwa penati kwa sababu ilikuwa ndani ya penalty box. Kwa hiyo manake ile ingekuwa penalty. Sidhani kama ingekuwa faulo tu, ingekuwa kadi nyekundu afu ikapita hivyo hivyo. Lakini refa akatoa kadi nyekundu bila ya hiyo faulo. Lakini wengi wanasema alitukana. Sasa kama alitukana, refa alisikieje na kati refa alikuwa mbali kule? Alitukana kwa namna gani kiasi kwamba hata spika za pembeni watu wasizisikie? Kwa ni kitu ambacho bado kinatia wasiwasi kwa haya maamuzi ambayo yanatokea. Lakini pia ukiachana na tukio ambalo limetokea jana, rudi nyuma kidogo, rudi kwenye mechi hapo hapo Namungo ambapo walicheza Namungo, lakini pia wakacheza na timu ya Dodoma Jiji. Ni mechi ambayo ni juzi tu kabla ya Dodoma Jiji kupata ajali, na ndo huko huko walikuwa wametokea. Ni mechi ambayo Dodoma Jiji walikuwa wanaenda kuishinda hiyo mechi, lakini refa akatoa penalty. Tena penalty kwa mtu ambaye ameshika ni mtu wa Namungo, lakini refa akaiweka penalty iende, yani penalty, na Dodoma Jiji walikuwa wanashambulia. Wakati wanashambulia yani ili ushtuke sasa kwamba yani Namungo walikuwa wanashambulia, yani wakiwa wanaendelea kushambulia mpira ukapigwa ukamgusa mkononi mchezaji wa Namungo. Ulivyomgusa ule mpira, kilichofanyika pale ni kwamba refa akapuliza kwamba ni faulo, lakini mtu ameshika na mpira uelekee upande wa Dodoma Jiji. Sasa ukiangalia mtu aliyeshika ni wa Namungo na penalti inaelekea Dodoma Jiji, na waliokuwa wanashambuliwa ni Dodoma Jiji. Sasa hicho bado ni kituko ambacho kinatokea kwenye ligi yetu, na hao ni marefa wawili tofauti, sio mmoja tu. Usije ukasema labda ni huyo huyo mmoja, labda hana utashi wa urefa, ni wawili tofauti. Lakini let's take you back, urudi kwenye mechi ambayo walicheza Azam na Pamba kwenye uwanja wa Azam Complex. Pamba ananyimwa goli lake la wazi kabisa, tena anapewa faulo ambayo yani faulo inaenda kwa Azam ambaye yeye yani mpaka unacheka, unaona kabisa hivi ni vituko ambavyo vinafanywa kwenye ligi yetu, mpaka unajiuliza hiki kinachofanyika ni nini? Yani ni nini ambacho kinaendelea kwenye hii ligi? Marefa wanaenda kuiharibu ligi yetu au ni nini? Lakini najua kila kitu kitajulikana, watu tutakuja kujua ukweli ni upi na kinachoendelea ni nini kwenye hii ligi. Haya yote yanayoendelea, mimi naamini yana mwisho wake. Na kwa ushauri tu, TFF inabidi wasifumbie macho, inabidi wakae na hii kamati ya waamuzi, aidha wavunje kabisa hiyo kamati ya waamuzi, waitengeneze nyingine mpya kabisa, ili tuone kama justice itaweza kufanyika. Kwa maana sasa kinachoendelea inaonekana hizi timu mbili kubwa zinapendelewa, na si kwamba inasemekana, huo ndo uhalisia. Hizi timu kubwa zinabebwa kweli kweli, na marefa ni kama wanaenda kuchezesha mechi wakiwa na maelekezo ya kwao mfukoni. So even myself I repeat to say, shame on you referees wa Tanzania.